Gazeti? Hapa shule ndio iko, unasoma gazeti? Gazeti kwa nini usomi? Iko kwa mtandao. Si lazima inunuliwe siku hizi. Nyinyi ni kizazi kipya. Usomi gazeti. Kwa hivyo nikikuuliza makala kwenye gazeti, hujui. We? Hey. Sijui utasaidika vipi. Kwa sababu nikikwambia tahariri hata kwenye maktaba hakuna hiyo. Tunasoma tu kwa sababu iko kwenye silabasi. Sasa hata nikikuuliza makala ambazo unasoma kwenye usomi. Kwa hivyo andika hapo, tahariri ni maelezo, maoni au fikra zinazotolewa na mhariri juu ya jambo fulani katika gazeti. Ni maelezo, maoni au fikra zinazotolewa na mhariri juu ya jambo fulani katika gazeti. Kwa hivyo yule mhariri anaelezea mawazo yake kuhusu jambo fulani. Na mhariri wa gazeti ni yule ambaye anakusanya habari zote za gazeti. Ili aweze kuandika tahariri kwenye gazeti, utapata wananchi kama wewe na mimi, wananchi wanamwandikia barua wakilalamika au wakipongeza au wakishurutisha kuhusu swala fulani ambalo linatendeka. Kwa hivyo tahariri huhusu swala nyeti ambalo linaendelea katika jamii. Kama sasa hivi ni jambo gani linaendelea kwenye jamii? Ni jambo gani, jambo nyeti ambalo linaendelea ni lipi? Ni nini watu wanazungumzia sasa hivi ambacho kinaendelea? Jambo ambalo linaathiri watu wengi sana sasa hivi ni nini? Naam, ingia. Watu wana njaa. Ah, wewe eh? Uchumi, kuna mfumuko wa bei. Sasa hivi unanunua mkate hela ngapi? 70, si ndio? Awali ulikuwa unanunua pesa ngapi? 50. Kuna mfumuko wa bei. Kwa hivyo watu wanalalamikia hali ya maisha, si ndio? Na badala ya kushangaa kwa nini kuna mfumuko wa bei, wanaanza kusema rais ndiye nani? Mbaya, si ndio? Na wanampa majina, sijakwambia uyataje na heshima zangu. Kwa hivyo hayo ni mambo, haya mambo ambayo yanaathiri ulimwengu wote sasa hivi ni yapi? Ambayo yanaweza kuzungumziwa, ni mambo gani? Hujui taarifa za ulimwengu? Ugonjwa upi uko ulimwenguni? Ukimwi. Nilikuwa nafikiria ukimwi umepungua Kenya. Pia ukiangalia swala lingine nyeti ambalo linaloathiri watu wengi sasa hivi ni mambo ya siasa, si ndio? Watu wanataka kumuondoa nani? Rais, wanataka kumuondoa, hilo ni swala nyeti. Kwa hivyo wewe kama mwananchi unaandika barua kwa mhariri wa gazeti, unalalamikia jambo hilo, au sasa unataka kupongeza rais, unasema watu hawapaswi kufanya hivyo. Ndio sasa yule mhariri anakusanya habari zote hizo na anaandika tahariri, anachapisha tahariri kwenye gazeti ndio usome, akiongezea maoni yake, si ndio? Anasikiliza yale yenu na pia anaongezea yake. Sasa hiyo ndio inaitwa tahariri. Utapata hata yule mhariri wa gazeti huwa anakusanya pia habari zingine, pia habari za michezo ndio achapishe, si ndio? Zichapishwe pale. Habari za michezo, habari zingine zitakuwa kwenye gazeti ni zipi, wachana siasa. Pia habari za kuhusu biashara, si ndio? Soko la hisa, pia mambo ya runinga. Unajua hujaona gazeti sana. Kwa hivyo baadhi ya masuala ambayo yanaweza kushughulikiwa pale ni migomo, uchaguzi, kilimo, wanafunzi, wizi, utawala, mambo kama yale. Kwa hivyo namna ya kuandika tahariri, andika pale jinsi ya kuandika tahariri. Utaandika tahariri vipi? Kwa hivyo tahariri huwa na sehemu tatu. Kwanza kuna kichwa. Andika hapo, huwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza huwa kichwa au anwani. Sehemu ya kwanza huwa kichwa au anwani. Huandikwa kwa herufi kubwa. Huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Anwani kuhusu swala moja tu. Andika kuhusu swala moja tu. Kwa hivyo unaweza kuzungumzia jambo moja tu. Kwa mfano wa vichwa vya tahariri, andika hapo. Lindeni mipaka yetu. Kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana iendelee. Uongozi mpya unafaa. Uongozi mpya unafaa. Kisha sehemu ya pili kuna mwili. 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 Hapa mhariri hutoa mawazo aliyopokea kwenye aya za kwanza. Hapa mhariri hutoa maelezo aliyopokea kutoka kwa wananchi. Kutoka kwa wananchi au sekta mbalimbali. Kutoka kwa wananchi au sekta mbalimbali. Kwenye haya za mwisho mhariri anatoa maoni yake kuhusu mada anayozungumzia. Kutoa mawazo yake kuhusu mada anayozungumzia. Katika aya ya mwisho Katika aya ya mwisho, mhariri huacha wasomaji wa gazeti na changamoto. Huacha na changamoto. Kwa hivyo fungua ule mfano wa tahariri kwa pale, tuangalie sasa mambo hayo nimekuelezea kuhusu tahariri. Kwa hivyo tuangalie mambo hayo nimezungumzia kuhusu tahariri. Pale kuna mada, wenye matatu wasiruhusiwe kukuja nini? Abiria. Wenye matatu wasiruhusiwe kukuja abiria. Tunaona ni wazo moja. Tunazungumzia swala moja, si ndio? Swala ni moja hapo, ni kuhusu kufanya nini? Kukuja abiria. Si ni sawa? Haya. Kwenye aya za kwanza nimekwambia unatoa yale maoni ya wananchi. Mhariri anatoa yale maoni. Ukipokea barua, ukiandika barua kwa mhariri, zile barua amepokea. Kwa hivyo taarifa zinazotolewa na makundi mbalimbali ya matatu zaonyesha waziwazi hasira na dhiki za watu ambao wamerudi kutoka vitani wakiwa hoi baada ya kushindwa vibaya, huku wakitafakari maafa na madhara yaliyowapata. Nitarudia. Wenye matatu wasiruhusiwe kukuja abiria. Taarifa zinazotolewa na makundi mbalimbali ya matatu zaonyesha waziwazi hasira na dhiki za watu ambao wamerudi kutoka vitani wakiwa hoi baada ya kushindwa vibaya, huku wakitafakari maafa na madhara waliopata. Kama sivyo, basi ni kwa nini chama cha wenye matatu, chama hiki kinaitwa MOA na chama cha maslahi ya matatu MWA, vinatisha serikali na wananchi kwamba vitaongeza nauli kufidia hasara ambazo wanadai wamepata? Ndivyo, MOA na MWA vinateta kwamba imegharimu pesa nyingi kuweka mikanda ya usalama na vifaa vya kudhibiti mwendo katika matatu zao. Hivyo ni lazima wananchi wanyolewe wembe mkavu hadi warudishe pesa hizo. Hivyo si biashara. Hiyo si biashara, ni upunjaji. Biashara inataka wekevu na busara, na ndio maana serikali imefanya vyema kuonya kwamba haitaruhusu nauli kuongezwa shagalabagala bila kuzisimamia yenyewe. Ingawa matatu ni sehemu muhimu ya maisha, MOA na MWA havipasi kujidanganya kwamba Wakenya hawawezi kuishi bila matatu. Sheria zikifuatwa, si tu na matatu, lakini pia wananchi, itagunduliwa kuwa matatu 40,000 zilizopo nchini hata bado hazitoshi. Matatu ambazo zinahudumia wananchi kwa heshima na staha hazihitaji kuongeza nauli kupata faida. Wananchi wengi wamevutiwa sana na matatu hizo kwa sababu wahudumu wa matatu hizo huwajali na kuwadhamini. Hii ndiyo maana wako tayari kuzigojea katika foleni ndefu, hata mvua ikinyesha jinsi gani, kwa sababu wanataka wasafiri raha mstarehe kwa fahari na usalama. Pesa si hoja. Lakini vyama vya MOA na MWA vitapata kwamba ni shida kutekeleza nauli zao vinavyotisha kulipisha wasafiri kwa sababu vimelazimishwa kutii sheria. Je, vimefikiria mabilioni ya pesa ambazo hupotezwa kutokana na ajali? Je, maisha ya wananchi? Hivyo ikiwa MOA na MWA vinataka kuongeza nauli mwezi ujao, viheshimu kwanza wananchi. Vitisho havitasaidia katika enzi za sasa. Ni afadhali maafisa wao waache kujidanganya tena. Kwa vyovyote vile, mradi tu kuna nidhamu na utaratibu wa sasa, magari mapya ya abiria yatamwagwa kwa wingi barabarani. MOA na MWA inahitaji wekevu zaidi na busara kushindana na matatu mpya na mabasi. Zipo tayari? Tumeona hapo mwisho ameacha na changamoto. Kwa hivyo haya yamenukuliwa kutoka gazeti ya Taifa Leo mwaka 2004. Sasa nataka nikupe mifano zaidi ya